Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni kwenye eneo la ujenzi wa Kongani la Viwanda unaoendelea katika eneo hili la Maranje, kijiji hiki cha Maranje kinachopatikana kwenye kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, ambapo leo balozi wa nchi ya Urusi ametembelea mkoani Mtwara, na moja kati ya maeneo ambayo ameyachagua kutembelea ni hapa kwenye Kongani la Viwanda kwa ajili ya kuja kuona nini ambacho kinaendelea. Na amefika hapa akiwa amepokelewa na mwenyeji wake ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala na viongozi wengine akiwemo pia mkurugenzi wa bodi ya korosho ndugu Francis Alfred. Faida Online TV, watu wa field, pasi na hiana, tumefika moja kwa moja kwenye eneo hili la Kongani la Viwanda kwa ajili ya kuweza kujionea kile ambacho kinaendelea katika siku hii ya leo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, na kama unavyoona sasa hivi msafara ndio huo unaingia katika eneo hili kwa ajili ya kuja kuona kile ambacho kinaendelea kati kwa namna moja ama nyingine. Tafadhali baki nasi.
Tumepokea ugeni wa balozi wa Urusi Mheshimiwa Andrey Avetisyan. Anatembelea, anafanya ziara mkoani Mtwara, na moja ya maeneo ambayo atatembelea ni bodi ya korosho, lakini pamoja na kutembelea eneo la Kongani la Viwanda la Maranje ambalo liko katika kijiji cha Maranje, kata ya Mtiniko. Kama mnavyofahamu, sasa hivi katika kutafuta masoko ya korosho tunaendelea kutafuta, tunafanya jitihada za kupata masoko mapya ya korosho. Mojawapo ya masoko ya korosho karanga ambayo tunayangalia kama nilivyokuwa nimeongea ni pamoja na soko la Urusi. Ni mojawapo ya eneo ambalo tunaliona kwamba bado tuna uhitaji mkubwa au kuna fursa kubwa sisi kuuza korosho karanga. Kwa hiyo kwa sasa hivi nchi ya Urusi sehemu kubwa wananunua korosho kutoka India na Vietnam, lakini hizo wanaweza kununua korosho kutoka kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ujio wa balozi wa Urusi hapa mkoani Mtwara, lakini pia katika eneo la viwanda la Kongani la Maranje kwetu ni fursa kubwa ya kujitangaza na kumweleza nini ambacho tunakifanya. Kama mnavyoona, Kongani la Viwanda ni eneo lenye ukubwa ekari 1572 ujumla wa eneo lote, ambapo sasa hivi uendelezaji unafanyika katika eneo la ekari 354, ambapo maendeleo ambayo tumeshafanya katika ile eneo la ekari 354 ni pamoja na kupeleka umeme kwenye ile eneo la ekari 354, tayari umeme upo site. Lakini pia tayari tumepeleka maji, maji yanapatikana kwenye eneo la viwanda la Maranje. Lakini sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa barabara kilomita 7.5, tayari zinaendelea ujenzi umefika 50%. Ujenzi wa barabara katika kiwango cha changarawe ambao ni imara, tunaendelea kufanya pamoja na mitaro ya pembeni. Lakini pia kama mnavyoona pia tuna ujenzi wa maghala makubwa mawili. Haya maghala kila moja lina uwezo wa kuchukua tani 10,000. Yana ukubwa wa mita 80 kwa mita 50 na kimo cha mita 11.7. Ina maana yana mita za ujazo 46,800. Lakini pia tayari serikali imetupa fedha zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kubangua korosho ambacho kitakuwa kinaweza kubangua tani takriban 30,000. Lakini pia tutajenga kituo cha afya kwa ajili ya wadau mbalimbali ambao watakuja kupata huduma katika eneo la Kongani la Viwanda. Haya ni baadhi ya vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya katika ile eneo la Kongani la Viwanda. Kwa hiyo uendelezaji wa Kongani la Viwanda la Maranje unaendelea, na tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwamba hatujapata changamoto yoyote ya upatikanaji wa fedha. Moja hapo kwa mfano kama mwaka jana tunaongea kwamba tumebangua tani 24% ya uzalishaji wetu, zaidi ya tani 100,000 za korosho ghafi. Sehemu kubwa ya mchango wa korosho hizo ni wabanguaji wadogo. Na moja ya eneo ambalo wamekuwa wakipata changamoto wabanguaji wadogo ni swala la ubora na upatikanaji wa masoko. Na wamekuwa wakitumia pia mashine zile za mkono au tunaita manyo ambazo ufanisi wake uko chini. Kwa katika huu mpango wa kwenda kwenye lengo la kubangua korosho zetu kwenye upande wa wabanguaji wadogo, tumejipanga katika kutatua hizo changamoto za wabanguaji wadogo. Swala la masoko, swala la ubora na kiasi wanachobangua. Kwenye upande wa kiasi, kuanzia msimu huu tutakwenda kugawa mashine zilizopungua 50 za umeme ambazo zitakuwa wanabangua zaidi ya tani 200 mpaka 500 kwa siku. Ina maana sasa wale wabanguaji wadogo sasa hawatakuwa na zile mashine za mkono, watatumia sasa mashine za umeme.
Tanzania na Urusi wamekuwa na urafiki wa muda mrefu, na urafiki wetu wa kidiplomasia upo katika nyanja mbalimbali. Miongoni mwa nyanja hizo ni masuala ya uwekezaji katika kilimo, uwekezaji katika mashamba, labda katika viwanda, katika uongezaji thamani wa mazao na vitu vingine. Hapa Maranje, kama mnavyofahamu, jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongezaji wa thamani ya mazao Alitoa fedha na akatenga eneo hili kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya kongani la viwanda. Na hapa tulipo kama mnavyoona kazi zinaendelea, ni kwamba tayari maghala mawili kwa fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tayari ameshajengwa tayari kwa ajili ya kuanza kupokea mazao kama korosho, kuhifadhi na kuongeza thamani ya mazao kwa kujenga viwanda mbalimbali. Kazi hii inasimamiwa na bodi ya korosho chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tumekuja kujionea kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika na wenzetu wa kutoka Urusi. Mheshimiwa Balozi amefurahia kazi hii na ameweza kutueleza kwamba anaenda kuongea na wawekezaji wa Urusi kuja kuona namna gani wanaweza kuja wakashirikiana na Tanzania katika kuwekeza katika sekta ya kilimo.
Tunashukuru ujio wa kiwanda kwenye kata yetu na mafanikio yapo kwa sisi vijana, tunajituma kama hivi, kuna kazi zipo zinaendelea, kwa tunapata riziki, familia zetu nazo tunazimudu kutokana na kipato cha kazi tunazopata hapa. Ombi langu kwa serikali kwamba watuharakishie kiwanda kifanye kazi na huu msimu unakuja, kwa maana hata msimu huu ikiwezekana au msimu ujao, angalau vijana sisi tupate ajira hapa.
Sisi kama wananchi tumenufaika kwa sababu tutapata ajira karibu hapa. Na mazao yetu tunatarajia tuyaweke hapa hapa. Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka yani tunatarajia msimu huu kama mambo yatakuwa fresh yani au atakuwa vizuri, basi tumerahisishiwa. Kiukweli tumerahisishiwa, mambo yatakuwa mazuri. Chochote ambacho kitaendelea kama ubanguaji, basi tutashirikiana wote, tutapata ajira, au kama labda kama kutawekwa tu mzigo, basi tutapata ajira. Lazima tupate tu ajira kwenye kuanika korosho, kwenye kupeki, kuchagua. Kiasi kwamba ni ajira lazima ziwepo. Na tunashukuru pia, tunashukuru serikali kwa kuturahisishia. Kiwanda kipo karibu, hatusumbuki kwenda mbali, angalau ajira itakuwepo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.